Naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ehe. Naona baada ya kubariki chakula chako, maanake anajua anataka kuwa na afya, tena anaondoa magonjwa.
Yes.
Magonjwa ya kila aina ambayo inakukosesha amani. Hata ukikosa pesa wewe ni mgonjwa. Hiyo pia ni ugonjwa. Maana kama unadaiwa unakosa amani, haya si ni ugonjwa huo? Unashikwa na ulcers, una mawazo, pressure. Watoto hawasikii, ni ugonjwa. Ndoa haina amani, ni ugonjwa. Kila unalolifanya lifanikiwe, ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hivi vyote vinakuja aje mpaka upate amani? Ni kusikiliza Mungu na kufanya kile ambacho Mungu anakuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunapoingia tukisikia Roho wa Mungu ni wa kuvunja madhabahu za nyumbani, wapi talaka. Haribu, maana Mungu amekupatia. Saa zingine nimeonyeshwa kuna roho mtu Mungu anakuletea kabisa kwa picha kwamba huyu mtu si mzuri kwako, alafu ona mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliambiwa ombea adui yako, unafikiri uliambiwa uombee maombi gani?
Amen.
Alikuelekeza uombe maombi gani Yesu? Sasa kama ingekuwa ni muombea adui yako aishi siku nyingi, mbona Yesu alisema ukimwombea adui yako unampalilia makaa juu ya moto? Makaa inaweza kufanya ukaishi siku nyingi kweli?
Bwana.
Si Yesu anaongea na mafumbo. Haleluya. Hati wewe uwe na makaa.
Amen.
Sasa hivi wewe wacha tukufinike kama mchele. Kama niliona bila vile lilifunikwa makaa ya kuni juu. Kwa ndani, uone kama utaiva mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatokota. Amen.
Amen.
Maliza.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hesabu ya siku zako. Hautakufa siku ambazo si zako. Amen.
Amen.
Zitatimia. Kama ulipangiwa uishi miaka 120 itafika.
Amen.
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 Wangapi wangependa kuishi miaka mingi? Watu hawataki kufa bwana. Wanacheza. Mimi nataka nifike 50, miaka 50. Tafikisha? Unaona? Miaka 50. Miaka 150. 100 na Si Yesu alisema hakika kuna watu kati yetu hawatakufa mpaka nitakapokuja. Mbona upokee hiyo roho kwamba ndio mmoja wao wa kumlaki Bwana Yesu? Haleluya. Haleluya. Unajua unaweza zeeka na ukabakia hapo. Na watu wanakufa wewe ubaki pale pale. Mpaka unakuwa ulimeza ni hirizi. Kumbe hujameza, lakini ulimeza neno la Bwana limekuwa hirizi kwako ya milele. Angalia. Kama Yesu mwenyewe ndo alitamka, mimi nilisifu hiyo. Kuna tena alisema kuna mtu hapa kati yenu, katikati yenu hawatakufa mpaka pale nitakapokuja mwana wa Adamu. Amen.
Amen.
Na mtu mwingine alisema kuna mzee mwingine pale anazika watu yeye hafi. Ulizaliwa hapo alikuwa mzee, yeye yuko hivyo hivyo. Na wale wengine walienuka mpaka kaneni mzee atakufa. Okay. Wewe kama unategeshea hati mali ya mume wako akufe wa kwanza, ama baba yako afe wa kwanza ndio utake kutafuta zako, unategeshea mali ya baba, unaweza kufa wewe akakuzika huyo mzee, maana una roho ya tamaa. Na kila aliye na roho ya tamaa ya kutaka vitu vya kutegeshea pasipo kujitafutia, shauri yako. Wewe nawe kuwa na yako, mtoto wako aje aseme nataka kurithi ya babangu. Wewe unataka huyo ya baba, wewe yako itakuja. Jitafutie. Amen.
Amen.
Kwani sisi hatutaki kufanikiwa? Si mwenyewe ameenda mbio. Alafu nataka kumaliza mapema. Mimi kuna mtu mwingine akiendea mchawi babake, asema akufa niwachie urithi. Alipokufa mali kaandikiwa mtoto mwingine akakosa.
Anataka kumroga mpaka huyo naye kumbe alikuwa ameokoka vizuri akakufa yeye. Amen. Haleluya.
Amen.
Maliza.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Ehe.
Nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria.
Ehe. Eh.
Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Wale unaowafikiria kwamba ni wabaya. Mbona mtu fulani alinitamkia haya? Kule kufikiria tu mafuta yako, kwa sababu ya upako wa Mungu ambao utakuwa uko ndani yako kwa sababu ya kumwamini. Hiyo kufikiria tu ni mapigo kwake.
Amen.
Si mtu apokee hii roho. Yaani yule utakayemfikiria kwamba alikutendea kitu kibaya, andamwe hata adani ya kwamba ulimwombea mabaya na kumbe hukumuombea. Ni kule kumfikiria, kwa nini alimtamkia mtoto wangu hivi? Kwa nini alinitamkia hivi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa sisi tumeambiwa tunaposikiliza neno la Bwana, wale maadui zetu watakuwa maadui wa Mungu, na wale watesi wetu watakuwa watesi wa Mungu, na wale watakaofikiria watakuwa maadui na watakuja kukuonyesha maungo yao. Sasa inaonekana basi Mungu anakupatia uwezo na mamlaka, kwa sababu moyo wako uko kwa Mungu na unachofikiria Mungu tayari amekishajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajua mtu wangu anafikiria mtu fulani, na mtu fulani anafikiria kweli, anakuendelea kinyume kinyume. Mungu anampiga mwenyewe. Haleluya. Na wewe unaanza kuambiwa wewe ndio mchawi, maana amejaribu vitu vyake amechini.
Amen.
Maliza.
Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Maliza.
Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua.
Maliza.
Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi nchi hiyo.
Haki ya Mungu, mwamini Mungu anafanya mambo ya maajabu. Haleluya.
Amen.
Anaanza mapigo na huyu, amalizane na huyu kwanza. Wewe usipotii, yaani kumbe anapiga mtu ili wewe mwingine nawe uogope, uachane na huyu.
Amen.
Usiposikia apige mwingine. Haleluya. Anamaliza tu. Haleluya.
Amen.
Wewe hujaisikia kwamba adui yako amepigwa na mgonjwa fulani, alafu akaja akapona tena? Akasema "Ah, ilikuwa ni ugonjwa tu wa kawaida." Akapatikana na jambo fulani. Akasema ah ah. Haleluya.
Amen.
Ukatendeka kitu. Nasema pigo ya Mungu ni matamu. Anakunyoroshea adui. Anakumalizia. Alafu tena anaona wewe ukiendelea. Hawa ambao wamebaki mpaka wanamwambia yule mwingine, sasa wewe umeisha na ulisema mtu fulani ni mbaya. Mbona tukikuangalia wewe ndo unakaa ni kama wewe ndo mbaya kuliko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wale wanao nani? Wale wengine ambao walikuwa wafuasi wa huyo wanakuona. Amen. Sijui kama tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu yeye inazidi kusoroteka, ama mambo yake yanakuwa mabaya, lakini yako Mungu anaendelea kuyatengeneza, unatengeneza yale mawazo mabaya juu ya maisha yako, juu ya familia yako, Mungu anaendelea kutengeneza, lakini kwake kunaharibika, kama kwa Sauli. Maana ni maandiko anasema hata nyumba ya Sauli iliendelea kuzoroteka, nyumba ya Daudi ikaendelea kustawi. So unaona?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mtu anapigana na wewe, anajitengenezea kuzoroteka kwako, na wewe utaendelea kuinuka, kwa maana unayemtegemea Mungu huwa anainuliwa. Kuna mambo mengine yanaweza tokea ili upate maadui, ndio ujue sasa adui yako ni nani. Ndio hapo unajitokeza, ah, ni uganya, ah, yeye, haya, wo, si tulisema ameachwa, huyo, kazi imekufa. Amen.
Amen.
Unajua haya. Huyu ndio alikuwa anasema nafunga akiniombea. Huyu ndio anasema yuko mtu wangu karibu yangu. Tena ananigeuka huku nyuma. Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu hawezi kubadilika siku zote, ni Mungu peke yake. Mungu yuko vile vile. Wanadamu ndio wanabadilika, lakini Mungu yuko vile vile. Kwa hivyo niko na imani mtoto wangu, vile ulivyo na vile unavyoendelea kumtafuta Mungu, unatafuta mema katika maisha yako. Haleluya. Unatafuta ulinzi katika maisha yako, unatafuta afya katika maisha yako, unatafuta baraka katika maisha yako. Na wanaokupiga vita wanatafuta laana. Wale watakao kubariki watabarikiwa, na wale watakao kulaani basi watalaaniwa. Amen. Hata wale wanaokuroga warogwe, warogane wenyewe wenyewe. Yaani aliyekuroga apate mrogi. Eh. Amen. Wacha tumtolee Mungu sadaka zetu. Sadaka yako kuja uchukue, wewe ambao umeangusha. Ina pini namba ambapo ifungue kama ni yako. Kwa naona ya wizi ule Mungu alisema usiibe. Ni ya nani? Wewe ni yako? Ni yako? Oh, haya. Haya. Asanteni, pigeni makofi kwa kuwa kanisa letu lina uaminifu. Sijui kama ingekuwa 1000. Eh? Muwe hivyo hata mtu akipoteza pochi yake ukiona kuna 10,000. Ingiwa na roho ya tamaa, hata kama kuna huduma ulionayo inaenda. Tushikilie sadaka zetu, tumtolee Bwana. Beba dhabihu yako iliyo safi, tuiombee kwa maombi ya kuvunja kila nguvu za giza, kila walioendea maisha yako kwa pesa na kila walioendea maisha yako na madhabahu za giza, kila walioendea maisha yako. Na tuombe. Baba, tazama zia mzee mutazame, mama mutazame, kijana mutazame. Amebeba kile ulichomubariki nacho na amekiona kwako kuwa ni kitakatifu sana. Naomba Bwana ukaipokee kama jinsi ilivyo. Kuna watu waliopeleka vitu vyao wakapokelewa na waganga kwa ajili ya kutesa familia zetu, kwa ajili ya kuangamiza vipawa vyetu, kwa ajili ya kuangamiza ndoa, watoto, kazi na nyota, kwa ajili ya kuangamiza Baba hata ndugu zetu. Baba, tazama sasa, ni wakati wa kurejesha mali yetu, ni wakati wa kukomboa ndoa zetu, ni wakati wa kukomboa watoto wetu, ni wakati wa kukomboa miili yetu, ni wakati wa kukomboa kazi zetu, ni wakati wa kukomboa nyota zetu. Dhabihu hii Bwana ikawe manukato mbele zako na mbele za malaika zako, tunapoitoa hii Baba, kwa kuvunja kila maroho na kukemea nguvu za giza. Baba, ninaitoa dhabihu hii ikawe moto Baba, kwa wale waliotoa Baba, waliotoa kuku zao, waliotoa maroho zao, ya kwamba sisi.
Tuteketee, ya kwamba sisi tuangamie, ya kwamba sisi tufe, ya kwamba sisi tusifanikiwe. Baba, tazama dhabihu hii Baba iko mbele zako, tunaiinua kwa mioyo yetu. Tumechoka na madhabahu za makaburini, na madhabahu za mizimu, na madhabahu za manyanya, na madhabahu za majina, na madhabahu za ukoo, na madhabahu za mila. Kuanzia leo, hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya mapepo, hiyo roho ya talaka, hiyo roho ya masikini, hiyo roho ya kuhangaika, hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya mapepo kwa familia, kuanzia sasa Baba, tunazivunja, tunazivunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kila madhabahu, tunavunja kila mikosi, tunavunja kila rika mama mama mama. Yesu, ninapendua rikapasaya hiyo miguu waliokanyaga wachawi, ninaachilia moto rikapasaya nabo rika, ninaachilia moto isekataya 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 rimapapapapa, ninakata madhabahu, nakatakata kila viungo, nakata kila kamba, nakata ras
Ni baba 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 baba. Rika baba baba baba. Baba, tunatoa dhabihu hizi tukiwa mioyo yetu baba yangu imekuwa tayari kwa ajili ya kukutolea. Wao walikuwa tayari kwenda kutoa machupa, kwenda kutoa baba mairizi. Kama mama baba baba. Kuna watu walipewa vitu wakakula ili watambuke juu ya maisha yetu. Kuna watu walipewa vitu wakakula wakatambuka juu ya ndoa zetu. Kuna watu walipewa vitu wakakula wakatambuka juu ya mili yetu. Kuna watu walipewa vitu, walipewa maagizo raka baba baba ribabodikasaya, maagizo yote tunayapindua Baba, yanawarudia wenyewe waliotambuka. Baba yangu Masia, ninakutolea sadaka nikirejesha maroho ya warejea wenyewe, hata kama walikufa, lilia watoto wao rika baba riseka rika, rejesha hiyo roho, rejesha uchawi, rejesha madhabahu, rejesha maagano, rejesha Baba, vunja hiyo maagano yavunjike, ya magonjwa, ya mapepo, ya makaa, rejesha gas.
Lika mababa baba ribabababosaya lakataya. Madhabahu ya majina, kuna majina tuliyotajwa kule ya ukoo yakatuandama rima mama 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 mama. Kuna familia zetu zinateseka kwa ajili ya majina, kuna familia zetu zinateseka kwa ajili ya ukoo. Kuna mila ilifanywa kabla hatujaokoka, kuna mila ilifanywa, kuna madhabahu inatuandama kwa sababu ya ile mila, kwa sababu ya ile mila, ile mila iliyofanywa. Watu wakafanya tambiko, wakafanya tambiko chini ya mibuyu, wakafanya tambiko kwa mapango, wakafanya tambiko kwa bahari, wakafanya tambiko kwa mioto, wakafanya tambiko kwa manyumba, wakazika vitu rapapapa, vitu vilivyozikwa kwa hiyo baba, wakachinja koko ikamamama ipaya tunazima makafara, tunayachoma mapepo, tunayachoma madhabahu, tunayavunja maagano, tunayang'oa ripa rikia yes.
Ribababosaya. Baba, ninaonyeshwa kuna maboma mengine pale tulipozaliwa, kuna vitu vilizikwa, kuna chupa ilizikwa. Ile chupa ilipozikwa, kuna vitu viliwekwa pale, kuna vitu viliwekwa pale, na tulitoka na hiyo spirit mpaka watoto wetu inaandamwa na hiyo spirit. Maana tulipozaliwa pale kulikuwa na madhabahu zingine, maana tulipotoka pale kulikuwa na madhabahu zingine, hata kina
Hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa na nguvu, inaziharibu, hazitakuwa na nguvu, inaziharibu, inaharibu, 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 haribu, haribu, hiyo mayai, hizo chupa, hiyo pembe, risika, rika, limo, yes.
Baba, hiyo chupa ilitunuku mtoto wako, hiyo chupa ilikutunuku wewe unayeteswa mahali hapa. Rika mama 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 mama, ndio maana unaandamwa na mikosi pale, mpaka kuna vitu ukiviongea ribaboseta
Hizi ni madhabahu, hizi ni madhabahu, hii ni madhabahu, lazima tuzivunje. Hii ni madhabahu, lazima tuivunje. Hii ni madhabahu, lazima tuivunje. Mbona unaandama wewe? Mbona unafuatwa wewe? Mbona unaandama wewe? Mbona unaandama wewe? Mbona unaandama wewe? Unakosa amani, una magonjwa, una matatizo, haufanikiwe. Mbona unaandama wewe? Huyo ni madhabahu, tunaivunja, tunaivunja. Amanisha kwa roho, amanisha kwa roho, vunja hiyo chupa, amanisha kwa roho, vunja hiyo maroho. Akakakaka, wakivyabasa, rikanabo, rikasaya, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo. Ah! Rika mama mama mama. Raba mama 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 mama. Mbona uliandama wewe? Mbona unakosa amani? Kuna vitu haviko kawaida. Kuna vitu pale ikabasaya. Natamani ungeviona kiroho. Raba mama mama mama. Rika mama mama mama. Ridadadadada. Watu walio na nyota nzuri huwa wanakamatwa na zile vitu, maana ulionekana unakuja kusaidia hiyo familia. Ayayayayaya. Watu walio na nyota huwa wanakamatwa wewe wa kwanza. Hiyo maroho yanakutesa wewe, hayo maroho yanakugeukia wewe, maana wanajua wewe utakuja kuwasumbua, na ndio maana ninasema lazima wasumbue, lazima wasumbue, maana vitu vyao watajua kuna vitu vinaharibika, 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 vitu vinaharibika, vitu vinaharibika, madhabahu zinavunjika, vitu vinaharibika, vinaharibika. Nimejua, nimejua, nimejua hiyo lazima itendeke, nimejua hiyo lazima itendeke. Vitu vinaharibika, vitu vinaharibika, mapepo yanachomeka, majina yao, majina nyoka, majina nyoka yanachomeka, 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 hizo kuku yanachomeka, yanachomeka, yanachomeka. Choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma. Nimejua, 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 sio bure, sio bure, sio bure. Mbona wanakutesa wewe? Wewe jiulize, kwa nini mpaka wa leo unateseka? Kwa sababu ulijulikana wewe ndio unakuja kuokoa hiyo familia. Walijua, ndio maana wanakumulika, ndio maana vita vinakuwa kwako. Kile kitu kilichozikwa pale kinakumulika wewe. Oh, tunamalizana na hiyo roho. Rikamama baba baba baba. Tunakamata hiyo maroho. Rikababa baba baba. Rikamama mama mama. Rikalalalalalala. Rimamba baba baba. Tunaivunja hiyo madhabahu. Tunaivunja hizo vioo. Tunaivunja hiyo madhabahu. Tunaivunja hiyo madhabahu. Tunaivunja hiyo madhabahu. Tunavunja madhabahu. Tunavunja madhabahu. Tunavunja madhabahu. Tunavunja madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Mama vunja madhabahu. Baba vunja madhabahu. Kijana vunja. Mama vunja. Kasirika. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Vunja maroho ya pale. Vunja. Okoa familia. Okoa watoto wako. Okoa sasa. Okoa sasa. Vunja hiyo madhabahu. Vunja sasa. Vunja. Vunja mama. Vunja. Okoa mume wako. Okoa ndugu zako. Okoa familia. Okoa hilo boma. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu. Tunazivuta kwa jina la Yesu. Tunazivuta. Tunazivuta madhabahu. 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 Sema wote. Madhabahu za mateso. Madhabahu. Madhabahu. Madhabahu za uchawi. Kila madhabahu. Kila madhabahu. Kila madhabahu inayokumilika. Kila maroho yanayokumilika. Tunazivuta. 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 Tunavuta. Vuta. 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 Vijana kwa lile boma wafanikiwe, wazee kwa lile boma walifanikiwe, wamama kwa lile boma walifanikiwe. Oh, hilo ndio swali linajiuliza, maana walijua utakuja kuokoka na saizi wamejua umeokoka, na ndio maana wanakumilika kwa kupiga vita ili uvunjike moyo. Badala ya kuvunjika moyo tunavunja madhabahu, badala ya kuvunjika moyo tunavunja maroho zao, badala ya kuvunjika moyo tunavunja uchawi wao, badala ya kuvunjika moyo tunaharibu mikosi yao, tunaharibu visirani vyao, tunaviharibu kila maroho yote waliokuinukia madhabahu. Jamani, vunja, vunja madhabahu mama, vunja wewe uliye na imani, vunja hiyo roho, uliye na imani, aliye na imani, aliye na imani, aliye na imani, aliye na imani, Yake. Kuwa na imani mama, kuwa na imani baba, yanavunjika. Wapende wasipende, wachawi huko waliko wamejua, wamejua, wamejua hiyo maroho, wamejua. Tunavuta kwa imani, tunavuta, niko na imani, niko na imani, yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika kwa jina la Yesu, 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 tunazivuta. Yesu, Yesu, vuta hiyo, vuta hiyo, inapotaja jina yako inavuta. Yesu, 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 yeah.
Katika jina la Yesu. Watu wasikuzoee, watu wasikuzoee kwamba wewe ukiombea watu unagonjeka, kwamba wewe ukiombea watu unavunjwa moyo. Yaani kuna mtu hapa akiombea watu tu anapatwa na mikosi. Kwa nini wanakumulika wewe? Kwa nini ukiombea familia yako unapatwa na mikosi? Kwa sababu umejulikana wewe ndio unatetea hiyo familia. Ukiombea familia yako unapatwa na mikosi. Ukiombea mume wako anapatwa na mikosi. Ukiombea na watoto wako wanaumwa na magonjwa. Nakwambia mama, kuna kitu ambacho ukioni, kuna kitu ambacho ukioni. Acha niombe na wewe. Kuna kitu ambacho ukioni, kuna kitu ambacho ukioni. Wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe. Kuna habari utazipokea, watu waliokuinukia, kuna habari utazipokea. Ninakwambia kuna habari utazipokea. Vitu vitaharibika, madhabahu zitaharibika, maroho yataharibika, uchawi utaharibika. Inatuma moto, uchawi utaharibika, uchawi utaharibika. Inatuma utisho, natuma utisho, natuma utisho huko huko walikokupeleka, huko huko walikokuroga, hapo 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 tunawaendea, hapo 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 walipochinja kuku, hapo hapo waliposhika chupa, hapo hapo walipoanzisha kikao, hapo hapo walipoanzisha hizo vikao, hapo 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 walitaka kukumaliza, hapo hapo tunapaendea, tunapaendea, tunavuta hiyo, tunaivuta, tunaivuta. Ah!
Hapo hapo walipopeleka nyota, walipopeleka watoto wako, walipopeleka boma lako, hapo hapo walipochinja kuku, hapo hapo walipopeleka vitu zao, walipopeleka michele yao, walipopeleka mayai yao, hapo hapo walipokutaja majina, hapo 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 vitu vyako vitatoka pale. Madhabahu tunazivunja pale, tunaokoa wengine hapo, tunaokoa wengine, tunaokoa wengine, tunaokoa wengine, tunawaokoa wale wengine, wale wasio na hatia. Hata wewe una hatia. Mimi naonyeshwa kabisa, kuna vitu ukiviombea, hata kuna mtu hapa naonyeshwa akiombea tu watoto wake anaanza kugonjeka, anaanza kukosa amani, anaanza kuota ndoto mbaya. Akiombea familia yake anaanza kuumwa na kichwa, anaanza kuumwa na tumbo. Ayayayayaya, hiyo ni kitu nimekiona, hicho ni kitu nimekiona, na niko sure na Mungu wangu, niko sure na huyu Yesu, niko sure kabisa kwamba kuna watu ukiwaombea unakosa nguvu hata za kuja kanisani. Hiyo nimejua, hiyo nimejua. Kuna watu ukiwaombea unakosa nguvu hata za kuendelea na kanisa. Hiyo kitu nimejua, hizo ni madhabahu ninazivunja leo, ninavunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja hiyo roho, navunja hiyo roho. Lazima tuwasaidie, lazima tuwasaidie, lazima tuwaombe, lazima tuwasaidie kwa jina la Yesu, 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 chomeka leo kwa jina la Yesu, madhabahu zikavunjike kwa jina la Yesu, mapepo yakatoke kwa jina la Yesu, kila roho iko leo kwa mwili wako, kwa familia, kwa watoto, kwa jina la Yesu. Ay, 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 kwa jina la Yesu, toka.
Ukikosa kugonjeka kazini kunakuwa na mikosi. It's true. Naonyeshwa.
Kwa sababu wewe ndio muonekano, unakuja kuwafungua wengine. Na hiyo madhabahu hairuhusu. Hata ukiwa binti, ukianza kuombea mahali kitu tu, ukianza kujiombea kazi unafutwa. Hata kama uko kwa uchumba, mtu anabadilika. Ukiombea mtu, ukiomba ndoa, hebu utafuta tu mikosi, mikosi huko, mikosi huko. Hata bwana hapa anaweza kuja kuambia sina pesa. Makusudi tu. Hii madhabahu hii hapa, hii madhabahu. Manake mliambiwa msifanikiwe, mlirogwa msiendelee. Hata kama una huduma pale nyumbani, huduma zinafinyiliwa kwa sababu ya hii maroho. Ndugu zako wakijipiga kifua kidogo, akitaka kuendelea, hata ukianzisha mjengo utabaki tu hapo kama sanamu. Unasomesha mtoto anafaulu vizuri, kama unashangaa. Imagine umejinyima mama, umefundisha mtoto wako anakuja kuingia kwa roho ya ulevi, anapotea kwa sababu ya vile vitu vilivyopangwa. Lazima tuvunje kila roho ya madhabahu, lazima tuvunje kila roho iliyoinuka. Why? Natoa unabii kwa mtu ambao Bwana ananifunulia mambo haya yanakupata wewe. Kwa nini ukianza kuombea familia yako, kama ni kazi unafutwa? Hakuonekani mtu mwingine kwamba anaingiza shoti, ni wewe. Hakuonekani mtu mwingine, ni wewe, na mwingine anaachwa kwa sababu nyota yako ni ya maendeleo, lakini kuna madhabahu inakumulika tu. Kila utakapokinyanga inakwambia wewe hapo mahali si kwako. Na unajua naongea ukweli, unajua nagusa roho yako kweli, si mimi. Natumika kwako, natumika kwako, natumika kwako, natumika kwako, nasema natumika kwako, nasema natumika kwako.
Na kama natumika kwako, kile kile ambacho kinakutesa kitoke mara moja. Chochote kilichokufunga kitoke mara moja. Chochote ambacho kinakupiga vita, ninakikemea, ninakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, na itoke kwako, na itoke kwako, na itoke kwako, na itoke kwako, na itoke, na itoke kwa jina la Yesu. Ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea, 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 ninaikemea. Out, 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 out.
Hizo roho zichomeke, uwekwe huru katika maisha yako, uone nguvu za Bwana zikifanya kazi. Maroho ya kuachwa, unawachwa na kazi, unawachwa na pesa, unawachwa na ndoa, unawachwa na uchumi, unakuwa mtu wa kusaidiwa. Kwani Mungu alikuleta hapo ndio usaidiwe na wanadamu? Eh? Tena mtu hataki kukusaidia. Kwani wao wanaabudu Mungu gani na wanaabudu Mungu gani? Kila madhabahu iliyokufinyilia, kila madhabahu iliyokushikililia,
kila madhabahu iliyokamata nyota, maisha yako, kazi yako, mwili wako, hiyo Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Maroho za uchawi, maroho za mapepo, maroho za makaburini, maroho za vifungo, maroho ya mapepo, maroho ya waganga, maroho zote za milana, za mikosi, za madeni, za utasa, za magonjwa.
Katika jina la Yesu. Mungu akuweke huru. Mungu akukomboe. Unapoenda kwa madhabahu kumtolea Bwana, pokea ukombozi wako. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea watoto wako kuwa safi. Pokea ndoa yako kuwa safi. Pokea uchumba wako kuwa safi. Pokea kazi yako. Pokea afya yako. Pokea maisha yako. Na kwa wale wanaosoma, Mungu kawalinde katika masomo yao, wazazi wao wasikose karo, wasikose chochote wanachohitaji kusoma, kuanzia watoto na hata wale ambao wamefika watu wakubwa, wasikose Bwana. Matamanio ya huyo mzazi ni kuona mtoto wake ameingia university na amepokea kazi, ikatendeke katika jina la Yesu. Naombea hayo masomo, ukasome msichana, nenda ukasome, kijana, nenda ukasome. Wewe unaitamani kuingia university, wewe unaitamani kumaliza form 4, wewe unaitamani kumaliza class 8, wewe unaitamani kumaliza class 6, umalize zote mpaka uende university na ukasomee kazi na ukabarikiwe katika jina la Yesu. Wewe unayetafuta kwa ajili ya masomo ya ndugu zako, watoto wako, familia yako, usipungukiwe, usipungukiwe. Chakula chetu na kitazidi kuwa kingi. Akabariki hiyo kazi, akabariki kama huna, ukafunguliwe milango ili usishindwe na jambo lolote, yote yakaende sawa kama unavyowaza na kama unavyotamani, katika jina la Yesu. Roho za magonjwa za kutumia dawa, pona mpaka dawa uisahau, pona mpaka hizo dawa zikasahau, pona mpaka hizo dawa zikasahau. Haijalishi ni magonjwa ya gani, iwe ni uvimbe, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, uwe Baba ni ugonjwa wa moyo, yote Baba, Baba Jesus, asma, kila ugonjwa ambao una majina, hauna majina, sukari, pressure,
Yakapone yote. Hizo dawa zisaulike, hizo dawa zisaulike, hizo dawa zisaulike, hizo dawa zisaulike. Tumbo kujaa gesi, oh Baba, kutembea vitu kwa tumbo, miguu yake, mwili kukosa nguvu, migongo, kichwa kuuma, tumbo kuuma, kitovu Baba, kutoka maji. Kuanzia leo kila roho itoke Baba, aliyebandikwa roho ya kutoka uchafu kwa mwili wake, kuanzia leo maroho yote ya mandoto ya majina, yes.
Toke kila madhabahu zilizowekwa kinyume chako, mewekewa maroho ya magonjwa yote yatoke. Pona pale mahali unapoumwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Receive your healing, my Father. Jesus. Baba, tunapokuja mbele zako kwa kukutolea dhabihu zetu, ikawe sacrifice ya kwenda kutukomboa, kutupa afya, kutupa amani, kutupa kazi, kutupa kila tunalolitamani na kutupa ulinzi, kutupa vile vitu vyetu vilivyochukuliwa. Tunapokuja mbele zako na kukutolea, pokea sadaka zetu ili waliotuinukia na maroho mabaya Yakakose nguvu, yakaishe, yakakufe kila mahali palipozikwa, waliozika mashambani, waliozika vijijini, waliozika baharini, waliozika miotoni, waliozika kwa mapango kote, Bwana, zote zikakufe. Wachawi wakifika pale wakakute kila kitu kimeisha. Akiendelea kufuatilia akufe. Oh Jesus. Oh Jesus.
Ulimaliza Farao na jeshi lake kwa sababu alikuwa anafuatilia wana wa Israeli. Hata wao wanaoendelea kutufuatilia. Baba kawamalize wewe. Baba kawamalize wewe. Baba kawamalize wewe. Baba maliza. Maliza.
Kila anayekufuatilia. Umeachana na yeye bado anakufuatilia. Umeachana na yeye bado anakufuatilia. Anakulazimisha uwe tasa. Anakulazimisha usifanikiwe. Anakulazimisha ukose amani. Anakukimbiza kimaisha. Unajaribu kufanya lile ufanikiwe, anakukimbiza. Atakufia pale kwa maji. Atakufia pale kwa maji. Pale pale alipozika vitu zake, pale pale alipoweka machupa yake, pale pale akikuendea kwa usiku,
Tunamalizana na yeye hapo. Tunamaliza ndege. Jeshi la Farao lilikufa pale kwa maji alipokuwa anaandama wana wa Israeli. Hata wao watatumbukia, hawatawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautaona magonjwa, hautaona talaka, hautaona mateso, kukataliwa. Hiyo ni sahau, sahau uchawi, sahau magonjwa, sahau mapepo, sahau talaka, sahau tasa, sahau, sahau, sahau.
Sahau ulevi kwa watoto wako. Sahau magonjwa kwa familia. Sahau miguka. Sahau mihadarati. Sahau, sahau. Sahau uvukaji wa bangi katika familia. Maliza hiyo maroho ya mabangi. Maliza maroho ya migoka. Maliza maroho yote. Maliza mipango ya kando.
Maliza, maliza, maliza. Watu hawakai na mabibi, watu hawakai na mabwana. Maliza hizo maroho. Maliza, maliza. Maliza roho ya talaka. Maliza maroho ya fukara. Kukosa kazi. Maliza magonjwa. Maliza hiyo roho. Watu hawasomi. Katika jina la Yesu.
Kaburi la sahau. Kaburi la sahau. Wale walikutakia waanguke kwa kaburi, waliokuroga ili ufe, waliokuendea ili ukufe, waliokubandika maroho ya mauti, waliochimba mashimo, tunawatumbukiza
kwa upepo wa Bwana. Tunapeleka upepo wa kisulisuli ukabebe mchawi. Asionekane tena kwa mtaa, akapotelea kwa uchawi wake, apotelee kwa mzimu, apotelee huko, apotelee huko. Natuma upepo wa kisulisuli, natuma kisulisuli, natuma kisulisuli, natuma kisulisuli. Pepa mchawi, pepa tunguli, pepa mzimu, pepa magonjwa, pepa laana, pepa mikosi, pepa, pepa hiyo roho, pepa baba, pepa kea, takataka zote. Aya, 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 Jesus.
Oh, my Father, we worship you, Lord. Wewe ni mwaminifu. Wewe unaweza. Oh Jesus. Tunapokutuma unafika. Natuma kisulisuli pale nyumbani kwetu. Natuma kisulisuli kwa ile familia.
Natuma kisulisuli kwa kina mama, hapo kwa kina washirika, washirika wote Baba, huko walikozaliwa, huko walikoolewa, huko walikojenga, huko wanakoishi.
Natuma kisulisuli, natuma kisulisuli kwa watoto wako walipoolewa, walipooa, kisulisuli, beba maroho, beba majina, beba mapepo, beba maagano, beba, beba Yesu, beba leo, beba leo, beba ya, beba yo, beba yo, iende yo, iende yo, iende yo, yeah. Iende, iende, natuma kisulisuli huko walikokuroga, huo mzimu, hizo nguo nyeusi, hizo nguo nyekundu, hizo nguo nyeupe, walifanya mzimu. Natuma kisulisuli, hizo madhabahu zinapeperushwa, hiyo mizimu inabomolewa. Kisulisuli huko Kikuyuni, Ukambani, kisulisuli Subailize, kisulisuli Duruma, Kame, Ribe, Meru, Ukikuyuni, Kisii, Nandi, kisulisuli kwa Wagiriama, kisulisuli ayayayaya, kwa kila kabila wa Tanzania, aya, kisulisuli, kisulisuli, Wajibana, Wachonyi, kisulisuli, kisulisuli, Baba, Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, Waria, wote, Wataita, kisulisuli, kisulisuli, beba madhabahu, beba maagano, beba magonjwa, beba talaka, beba pepo, beba, beba Warabai, beba Baba, beba Baba, beba kila roho, beba kote walio hapa, Yesu, familia zao, wajukuu, yes. Beba kwa Waluhya wote. Oh my Lord. Kwa Wadharaka wote, kila kabila uliyoiumba ambao iko mahali hapa na familia zao ziko manyumbani. Oh Bwana, tunabeba kisulisuli, akili zao zimetekwa, natuma kisulisuli kwa ile akili iliyotekwa ya kutumia mihadarati, ya kukosa kuelewana. Ninabeba, ninabeba, nabeba, beba. Oh my Father, oh my Father, oh my Father, katika jina la Yesu, ndugu na ndugu waelewane, natuma kisulisuli kikabebe makosano, toye makosano yao. Mama aliacha na Bwana, natuma kisulisuli, beba hiyo akili yake, moyo madhabahu, moyo maroho yakabebe watoto wetu waliotuacha, waliotukimbia, beba hiyo wazazi wetu waliotekwa, beba bas katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu, wewe ni Mungu mwaminifu. Umebeba kila takataka zote, umebeba kila maroho zote. Sasa ukatuweke huru, sasa tukakombolewe, wacha tukapokea habari njema katika jina la Yesu. Tunakuja na dhabihu madhabahuni kwako, ili Bwana ukainue, ukaonyeshe upendo wako. Tunakuonyesha upendo, tunakuonyesha kwamba tunatii, tunakuonyesha kwamba tunakutolea. Bwana, ukazipokee na ukazifanyie kazi, tukaone mafanikio tunapotoa dhabihu zetu. Tunatoa dhabihu iliyo safi mbele zako, ili ikatufungue na ikatuweke huru katika jina la Yesu. Maana kuna watu walitoa dhabihu kwa ajili ya mioyo yetu, kwa ajili ya miili yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu. Nasi tunatoa dhabihu tukikomboa ili wakawekwe huru katika jina la Yesu. Baada ya maombi tunakutolea, ukazipokee zikawe manukato, zikakufurahishe
Kama ile ya Nuhu iliyokufurahisha mpaka ukafurahi na ukasema hutawahi laani tena nchi na wala hutawahi angamiza tena watu. Pale nyumbani kuna maroho ya vifo, tunaenda kuyatoa hiyo maroho ya vifo, tunatoa maroho ya vifo. Watoto wanakufa, wakazawana wanakufa, wajukuu wanakufa. Tunaitoa hiyo roho ya mauti, tunaitoa hiyo roho ya mauti, tunaitoa Baba. Ndugu wanakufa. Na komboa hiyo boma. Watoto wanakufa wakati ni wadogo, watu wakiwa na mimba wamemaka. Mtu akipata kazi akijenga nyumba anakufa, hailali, maana anaandama. Natoa hiyo roho, toa, toka, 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 out, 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 out in the name of Jesus. Uwe na ufunguliwe, pata uzima wewe na familia yako yote, wote unaowaombea na unaotoa kwa ajili yao. Asante Bwana, ukalifunike lile boma kwa damu yako, wachawi wakaishe, nguvu zao zisifanye kazi tena, watu wote ukawatawale, wawe na amani na wawe na maendeleo katika. Asante Bwana. Tolee Mungu sasa dhabihu yako, na Mungu amani akubariki. Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda, ninakupenda.
Useme na mimi. Ni sawa umeniombea, ni sawa umenifungua, lakini nahitaji useme na mimi, nahitaji useme na mimi, nahitaji useme na mimi. Maadui wanasema mabaya juu yangu, wachawi wanasema mabaya juu yangu, shetani anasema vibaya juu yangu. Wewe sema na mimi, kinywa chako kina nguvu kuliko yao. Sema Mungu. Mtume tu Mungu aseme hata kama na mume wako, aseme tu hata kama na mtoto wako, aseme tu na maisha yako, aseme tu na ile kazi unayoifanya, aseme tu na mtoto wako, asome tu. Sema na mimi, tumwambie, sema na mimi. Baba, nimegonjeka kwa siku nyingi. Baba, nimeteseka kwa siku nyingi, nimedharauliwa kwa siku nyingi, nimeachwa. Mungu, mimi ni yatima, mimi ni mjane, mimi ni wako. Mwambie, sema na mimi tu, sema na mimi, sema na mimi. Mwambie, sema na mimi tu. Watu wanatafuta wanimalize, watu wananiroga nife. Mwambie, sema na mimi tu, mwambie sema. Ile biashara yangu inaumiza watu wengine mioyo. Mwambie sema na mimi, mwambie sema na mimi. Baba, sema na mimi. Usipoongea na mimi ni nani ataniongelesha? Wao walinyamaza, watu walinyamazia, wewe niliongeleshe. Mwambie Mungu hata kama ni kimoyomoyo, mwambie tu, mwambie tu. Kuna watu walisema na mizimu yao, wewe sema na Mungu wako. Kuna watu walisema na waganga, wewe sema na Mungu wako. Wewe sema na Bwana, wewe ongea na Mungu, ongea na Mungu wako. Katika kuongea na Mungu wako kuna muujiza. Katika kuongea na Mungu wako kuna matendo ya amani. Mwambie Mungu niongeleshe. Baba, nimechoka kuongeleshwa na magonjwa, nimechoka kuongeleshwa na mateso, nimechoka kuongeleshwa na watu. Yesu niongeleshe, niongeleshe Bwana. Nimechoka kuongeleshwa kila saa ninapata habari mbaya. Baba niongeleshe, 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 niongeleshe. Najua unanipenda, najua unanipenda. Ongelesha mtoto wangu abadilike, ongelesha mume wangu abadilike, ongelesha mume wangu abadilike, ongelesha bosi wangu abadilike, ongelesha Mungu wangu.
Kwa neema na fadhili zako unazozituma kwa watu wako jinsi upendavyo. Imefika kipindi kingine Bwana, ambacho Bwana ibada hii umeiongoza mwenyewe, na hatima Baba tunaenda kukamilisha sasa. Umekuwa mwema tangu tulipoanza hadi sasa Baba, tumeanza na baraka tunamaliza Bwana wangu. Si kwamba tunaacha kuomba, bali tunaenda kufumukana tu kwa sababu ya wakati. Neema hii ambayo umeiachilia katika roho zetu, kaiachilie kwa wapendwa wetu wote wakaweze kubarikiwa. Tunaombea wale wanaoenda kinyume chetu. Mungu, wewe mwenyewe ndio unajua vile utakavyowafuatilia. Sisi hatuna uwezo wa kupigana na wao, tumekuachia wewe Bwana, maana unajua kila hatua za adui zetu. Maana wewe ni Mungu. Bwana wangu, utazame kila roho iliyokuwa mahali hapa na kila roho ambayo haikuweza kuwa pamoja nasi, lakini tumekuwa pamoja nao kiroho. Na vile vile tumeombea familia zetu, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Ukawakumbuke na kuwagusa Baba, kuepushia kila maroho zote ambazo hatuzipendi sisi ziwavamie. Wacha Mungu kaweze kuwaokoa. Vile tulivyo Bwana wangu, tumekuomba, tumenyenyekea kwamba wewe ni Mungu, na ninaamini Bwana aliyeingia baba yangu, aliyekuwa amekosa amani umempa amani, aliyevunjika moyo umempa amani, aliyekuwa na magonjwa umeachilia uponyaji, aliyekuwa hana kazi Baba umembariki, aliyekuwa analilia ndoa Baba wewe ndio unajua utaenda kumpatia katika jina la Yesu Kristo. Na wale wote ambao walikuwa na matamanio tofauti tofauti, Baba ninajua umesoma mioyo yao na wewe umeenda kuwabariki kama vile walivyoomba. Asante kwa kuwa Bwana umeanza nasi na ni wakati huu ambao unaenda kumaliza nasi. Tunapotoka mahali hapa Bwana, kuna vitu ambavyo tunaenda kuvitumia ambavyo vimetengenezwa na wanadamu. Wengine wanatembea kwa miguu katika njia, kuna mambo mengi yamewekwa katika mitego. Wengine mitego mingine sio yetu, wengine wametegea watu wengine. Naomba Baba, kila mitego yote ambayo tunaenda kushika hiyo njia, kategue hiyo mitego Bwana, hiyo barabara ukaitakasa, hiyo feri ukaitakasa, wale wanaotembea kwa vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu. Bwana Yesu, kuanzia yule dereva na kwa yule mshirika anaenda kupanda hiyo gari, Bwana Yesu kawe mwaminifu, mpeleke katika nyumba yake salama. Baba akifika akiwa salama, sifa na utukufu ni kwako. Mupe amani siku zote za maisha yake, na yale ambayo tumeyaomba leo, wacha tukaone yakitendeka kuanzia usiku wa leo na hata kesho na hata hizo siku zingine. Tutakapokuja kukutana tena, tungali tuko hai na wenye afya na wenye baraka. Sifa na utukufu ni kwako, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Basi kwa wakati huo sasa, tuacha tukaachane kimwili, lakini kiroho tukawe pamoja, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kawalinde, waepushe na kila maroho za mandoto mabaya usiku. Watoto wetu wanapolala, Bwana, wanashtuka usiku, wanalia. Nendo kawaondolee maroho za mawanga wanaotembea usiku, mandoto mabaya kuota na watu waliokufa, mandoto mabaya, maroho za mawanga, zote tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawalinde na kuwaepusha na maajali, kawalinde, kawaepushe na magonjwa katika jina la Yesu. Vile vile tunaombea taifa letu lote la Kenya. Madaktari wamegoma, si kwamba tunategemea mahospitalini, lakini kuna vitu vingine Bwana, hata wale wanaoenda kujifungua huwa kuna vitu wanahitaji kupitia kwa daktari. Nendo kawaguse Bwana wangu Masia pamoja na viongozi wetu wa Kenya wakaweze kuelewana Bwana, jambo hili ukaweze kulitatua wewe katika jina la Yesu. Saa hizi Baba, hata walimu wametangaza wanataka kwenda kugoma. Wacha Yesu kalete amani Baba, katayarishe roho ya viongozi wakaweze kuongea na walimu ili watoto wetu wakaweze kusoma, wale wanaosoma PP, wale wanaosoma primary, wale wanaosoma secondary, wale wanaoenda university, wale ambao wanahitaji kazi za kwenda kufanya huko karibuni katika nchi za nje. Bwana, tumekuwa na mama ambaye alikuwa ni mtoto wangu wa kiroho na bado ni mtoto wangu wa kiroho, kawe wenye afya. Baba, umewalinda katika mwezi huu, ulikuwa kipindi kigumu, umewalinda na umewaingiza katika mwezi mwingine. Nina imani Baba, vile walivyoenda akiwa salama, watarudi wakiwa salama. Na wale ambao wanahitaji kwenda, Bwana Yesu, katayarishe kwa kila visa vyote, kila ofisi wanapoenda kuingia, ukawapatie kibali.
Na kila vipimo wanapoenda kupimwa wasipatikane na madhara yoyote, bali ukawasafirisha wakiwa salama, na wakiwa kule Bwana ukawapatie matajiri walio wazuri watakaowapenda na kuwajali, ili watakaporudi Kenya yale mambo ambayo wanataka kuyafanya wakaweze kuyafanya. Wewe ni Mungu, unaweza yote. Pokea sifa na utukufu. Kuna wengine wanaenda kusafiri, wanataka kuelekea manyumbani, kwa sababu wengine wamefunga mashule. Watoto wetu ambao wamefunga mashule, Bwana, tunawaombea pia wasivamiwe na maroho ya utukutu, wakaheshimu wazazi, wakakae katika ubusara katika nyumba, watakaloambiwa na wazazi wakawe watoto watiifu. Hatutaki watoto wetu wakaweze kuharibika, na sisi wamama pia na wazee tukaweze kukaa na watoto wetu vizuri, roho za hekima na maarifa katika ndoa. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Hayo yote ambayo nimeongea na yale ambayo sijaongea kwa ajili ya yule mama, kwa ajili ya mzee na yule kijana, Baba ukamwongeleshe katika ufalme wako ili ukaweze kumbariki. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Sote tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Basi turudi katika